Bado wanataka tena, wanataka tena Dodoma Jiji, wanataka tena kwa Mayele, wanataka tena. Wameloa, wameloa Dodoma Jiji, wameloa, wameloa, wamenyeshewa mvua na Mayele mbili. Mwa.
Acha bwana. Kwa hiyo inatosha kusema kwamba Dodoma Jiji wameroa leo.
Wameloa, wameloweshwa na Fiston Kalala Mayele katupia bado, afu litakiwa liwe hat-trick.
Ilikuwa iwe hat-trick. Aondoke na mpira tena leo.
Nalishangaa jamaa linaigaiga na ile lizeli lenye mendevu utafikiri uliswa babu yake au babake mzazi.
Zote si watoto mbona?
Nimesemaje kina Blaze wale wanachezea kule.
Sawa, Maki, niambie kuhusiana na mchezo wa leo ulivyoona pira ambao limepigwa hapa katika uwanja wa CCM Liti.
Ili pila biliani, pila sambusa, pila kachori, pila mitunguu, pila virubutisho vyote, sijui viturubisho, sijui viburutisho vyote. Ndio pale ukitaka njoo Dar es Salaam Young Africans utakutana na pila biliani, pila sambusa, pila kachori. We njoo tu na uchague staili ambayo utakahitaji. Unataka staili ipi? Unataka Singida United 4 au unataka Mwarabu? Kampa kampa tena, kapewa muda wote saa yoyote. Lakini kikubwa huyu Dodoma Jiji akachagua akasema, mimi nataka pila Singida. Kapigwa mbili.
Ndio pira Singida hiyo.
Ile pila Singida. Goli 4 huku kapigwa mbili. Yaani ukutana Yanga unachagua. Hata Simba ikutana mimi achague staili anayotaka yeye. Akitaka pila Singida atapewa, akitaji pila Mwarabu utafungwa, utake usitake. Na kufungwa hakuna mtoto anapenda, ila utalazimishwa kutokana na timu ambayo unakutana nayo. Wewe ukutana Yanga atakuacha. Yanga se.
Kwa nini Dodoma Jiji umewaonaje leo uwanjani?
Dodoma Jiji wamecheza rafu tu wale mabondia kina Mandonga.
Umeonaje leo? Kina Mandonga vipi?
Kina Mandonga wazee wa ngumi. Wasimama muda wote chini mtu Kidogo mtu kasinywa.
Shuhudia.
Kina Mandonga FC wale. Mandonga FC wale, yani wale mpira hawajui.
Bwana.
Wamekuja kiukorofoshi, umeona bwana.
Mbona wamepata nafasi nyingi tu wameshindwa kuzitumia.
Nafasi nyingi sasa utazitumia kwa Yanga, utaweza uwezo una uwezo wa kutumia kwa Yanga.
Kwa hiyo hawajawa na uwezo.
Una uwezo ipi sasa? Unapita kwenye nyaya ipi? Unapita kwenye ukuta wa nani? Ule sio ukuta kina Kolo FC. Ule ukuta wa Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara 28 na mabingwa wa CAF aka mashindano ya kimataifa aka shirikisho.
Mabingwa nyie Yanga.
Unauliza jibu au unauliza swali?
Mbona mapema sana swali?
Wewe hujui. Wazako Waarabu wanaulizana. Mimi nikipanga na Yanga nitatolewa. Dakika 90 unapigwa kule kwa nyumbani kwako.
Wanaulizanaje sasa hivi?
Ukipangwa na Yanga utapigwa kule kwa nyumbani kwako. Wakwe zako, babako mzazi, mama yako, watoto zako, sijui wajomba, sijui wachumba wa pembeni, sijui kina nani, mnagongwa kule kule nyumbani kwako.
Baki nini kinakupa ujasiri kiasi hicho mpaka unasema hata kule CAF yani nyie mnatoboa mapema sana?
Ujasiri unanipa kwa sababu kutokana na wachezaji ambaye wamekizi kwenye viwango vya TBS.
Kama kina nani hao?
Unauliza jibu au unauliza swali?
Swali hilo.
Unalijitu kama Feisal Salum mtoto wa Bravo.
Ndio nini sasa hivyo?
Unauliza jibu mtu kafanywa hivi. Wewe mechi ya Singida hujaona? Nani Mbrazili? Tusiseme sana. Mbrazili
Wakumbushie kidogo. Labda kuna wengine unajua binadamu tumeumbwa na kusahau. Alafu tunasahau haraka sana.
Mbrazili yule namba 8 alifanywa hivi chi. Kafanywa hivi cha. Eti anashangaa mashabiki juu. Feisal anachukua mpira anatoka nao. Ndio staili ile ambayo sasa hivi.
Na leo
Wewe unauliza jibu sasa amemkwangua kwangua amemuumiza umiza mchezaji wetu Feisal katoka nje ka bench. Alafu zile laana Mungu anakuambia wewe mtu anajua siku zote. Hata umfanye vurugu aina gani wewe utafungwa tu.
Kuona ubingwa msimu huu kama kawaida.
Hilo yani unauliza ni sawa sawa. Yani sijui nikwambie nini. Yani ni sawa sawa unauliza jibu wakati jibu lishaonekana tayari. Sasa bingwa nani zaidi ya Yanga?
Bado michezo mingi tu.
Michezo mingi kwa nani? Kwa mimi au kwa nani?
Mimi yote. Mnashiriki ligi kuu.
Mimi na michezo minne na pointi 20 na pointi Bado michezo minne imebaki nayo.
Michezo mingapi? Ya wapi tena? Leo 11 ehe.
Yes, na michezo minne iliyobaki. Kolo aka Punda aka Simba aka Buruanyi aka Bogonyo Bogonyo aka Tatu.
Acha bana.
Kabaki
ili mmalize raundi ya kwanza michezo 15.
Kwa mimi ndio bingwa. Yaani mzunguko wa kwanza na kuhakikishia ndugu mwandishi, tupo mimi na wewe. Yanga ataongoza idadi ya pointi 10, anofuata Azam FC Kolo tutamfikiria atakata nafasi ya 4.
Kwa nini wana Yanga sasa hivi mnasema kwamba nyie atakayefuata ni Azam FC na sio mtani wenu wa jadi Simba Sports Club?
Mimi sina utani na Simba.
Leo hii imekuwaje?
Sina utani naye. Naanzaje utani naye? Sasa muda wote namfunga kama muda wote najigongea tu. Sasa na pressure naye gani? Yaani kama kuku ambaye akifika saa 12 lazima ingie bandani.
Ndio mtani wako.
Sasa mimi mtani wangu ni Azamu, ndio ambaye nacheza naye, nachuana naye, tunasuluha. Sasa yule mtu wa kawaida tu ni sasa ni mtoto kiamua hata muda wote namtia kozi. Imani kwako na pressure na gani?
Kwa hiyo Azam bora wao uko wapi mpaka unampa utani sasa yeye?
Sikafungwa Simba na Azamu.
Kwa hiyo Azam kumfunga Simba wewe ndio furaha yako.
Sio furaha yangu. Yaani kwamba uwezo hana Simba. Yaani Simba sasa hivi imebaki Simba ya Chama.
Kwa nini?
Si ndio mchezaji alikuwepo yeye peke yake.
Kwa hiyo unaona kubali uwezo wa Chama.
Na uwezo, yaani si ndio wenyewe wanasema kwamba Simba haichezi bila kuwepo Chama. Ina maana kama Chama akiwepo Simba nayo iko vizuri. Lakini Kwa mtazamo wetu sasa Chama kwa Yanga anacheza.
Wewe unaionaje?
Sasa naomba sababu Sasa naomba sababu ya kutoka nje.
nafasi.
Kashaziliwa tayari kwenye pale juu pale.
Kwa maana nataka kuniambia kwamba Chama hata kija Yanga kwa pati nafasi ya kucheza.
Wewe umweke Mayele nje, umweke nani Aziz Ki, itakuwa ndoto hiyo.
Anaweza. Haiwezekani. Hawezi kupata namba kabisa.
Kwanza tunamsajili mchezaji kama tuna wa kazi gani sisi?
Saje kucheza, apate matokeo mazuri na ubingwa pia.
Kwa nani bwana Lise kama tunalichezesha wapi? Namba gani sasa tumchezeshe? Tunamchezesha namba ngapi? Sita kuna Bangala. Kuna Lidia Ucho. Kuna Aziz Ki. Kuna Feitoto. Namba nani anacheza? Labda aje kufua jezi kwa Yanga.
Haiwezekani bwana, mchezaji mkubwa huyo. Sasa wanasema kwamba kuna vitu anavifanya ambavyo zamani alikuwa hata havifanyi kabisa uwanjani.
Ukubwa kwa Simba sio kwa Yanga. Ukubwa kwa Simba sio kwa Yanga. Sisi yule ni sasa, yani yule sasa kama anamilikimo. Ana thamani na uwezo hana na hawezi kucheza Yanga.
Kwa wale ambao wanasema sasa kwamba Yanga mtakimbia tu baiskeli ya miti lakini mwisho wa siku mtawapisha, unawaambiaje?
Yanga baiskeli ya miti?
Leo wanasema mnatangulia tu.
Sasa wao na sisi nani wanatangulia? Si ndio wanakaa juu, gade chini. Tek chini. Tek chini. Yaani tukiuliza wao tunaumwa. Wao tunataka masweta. Masweta kazi gani?
Baridi.
Nakwambia baridi ya nini sasa? Kwa juu kuna baridi, joto lote tuna ukame wa mwaka huu. Sisi tukikaa kule kileleni tunakaa kitumbo wazi kwa sababu sisi tuna mwili au tunakaa na singlet. Wenzetu wanakaa na makoti na maana wagonjwa tukapigwa huku na huku.
Unawachaje sasa wenzako Maki? Unawachaje wenzako hapa?
Mimi naacha na furaha tu ya ushindi wa leo. Wana Singida, wana Singida. Bana ndugu zangu Kolo vipi?
Makola hawana lolote hao.
Ndugu zangu leo mmefurahi mjafurahi?
Tumefurahi sana yani.
Ndugu zangu wamesema wamefurahi pila la leo, pila biliani, pila mikachumbari, pila misotojo. Wamefurahi. Toto mdogo yake mina pioyo. Toto mdogo yake mina pioyo. Toto mdogo yake mina pioyo. Ile michezo anoicheza na Dodoma Jiji Mayele kashamaliza, hamwezi kucheza na sisi oyo. Pila Singidala.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe.
Wewe wewe.